Young Killer ni mtu mmoja kwanza ana mambo mengi sana. Hyper man hype, pesa kwangu haki. Shit, I'm the shit, can somebody change my diaper? Mambo vipi papi? Can I call you daddy? Nimedata kwako unaumiza mambo mbaya nandi. Pozi kaa zote hater, una lolote eti una usingizi nitakupa makofi kaa yote wana hate, afu naomba picha kaa zote, wewe si shabiki yangu basi maua sama hiyo kote. Yaani ukifanya kazi na Young Killer anataka kila kitu kiende straight.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, time nyingine ya kila choche ya Jicho la Uswazi, sehemu poa kabisa na sehemu pekee ambayo huwa unafahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania, au sio bana? Chocho fulani hivi poa sana, tunakuja tunakutana na female rapper moja hatari sana, anaitwa Tana, au sio bana? Twende ukafahamu kile ambacho kinahusu project mpya kutoka kwake ambayo amemshirikisha Young Killer Msodoki, lakini pia ana mengi sana ambayo anataka share na wale ambao wanapenda ngumu nyeusi hip hop ya Tanzania. Ni time fulani hivi ndefu kidogo hatukuona yule female rapper ambaye kweli anasimama na yeah, ukisikia unaona kweli, si unanielewa yeah, kwamba kweli anayo, au sio bana? Tuanze tukapiga story na Tana, lakini cha kwanza kabisa usikie kidogo kile ambacho kipo ndani yake, sio ukasema oh, imekaaje sijui vipi. Kabla hatujapiga story nyingi, twende tukamsikilize Tana akikupa line fulani hivi fupi, alafu tupige story nyingi ambazo zinahusu muziki wa Tanzania, zinahusu muziki wa Tana, zinahusu project mpya kabisa ambayo amemshirikisha Msodoki Young Killer. Karibu sana Chocho ya Jicho la Uswazi. Oi Tana, inakuaje?
Safi sana.
Uko fresh?
Kizazi.
Hebu wafungulie kwanza na michano, maana nimekufagilia kule, nimesema female rapper hatari sana. Usije ukasema ule hatari uko wapi?
Hivi kwa nini watu wana hate hate kwani? Nkiwa na maniggas tuna bow yani, asana buy a new whip nisumbue mtani, sura ya baba sio konyani, nikishika mic na punch utadhani Tyson, and I'm gonna rap this game like kama Dyson. Ndo maana nikikana waza nikiandika na kaza nikimoka na wana natema sumu kama Python. Yeah.
Ukimoka na wana kweli unamoka? Au story tu?
Story tu hizo.
Story tu. Okay, tuzungumzie muziki wako. This time una project ambayo umeiachia na Young Killer. Hebu tuizungumzie kwanza hii project. Kwa nini Young Killer na kwa nini sasa hivi hii project?
Yeah, Nimekamatika ni project kubwa sana ambayo ni mpya, nimefanya na Young Killer. Young Killer kwa sababu Young Killer ni tunamjua kabisa ni mtu fulani ana uwezo mkubwa sana. That's why tukaamua kufanya kazi na Young Killer, na tulivyochagua beat mara kwanza, unajua beat inakuwa inaendana na mtu fulani. Ilikuwa ni idea ya Bea kwamba Young Killer ndo anaweza kakaa humu. Kwa hiyo tukamcheck Young Killer, Young Killer akasema fresh, tukaja tukaua ngoma ndo hii hapa.
Okay. Unafanya muziki wa rap, ni mtoto wa kike. Eh? Ukitazama rap ya Tanzania, ukiwatazama watoto wa kike ambao wametangulia wanafanya muziki wa rap, kitu gani unakiona kwenye taswira yako na kipi moyo wako unakuambia kuhusu muziki wa rap?
Cha kwanza kabisa rap ni mziki fulani ambao uko unique sana. Hata kama mtu hapendi mtu anayechana, akisikia mtu akichana, yani unajua zile hip hop mtu anakuwa na feel good. Kwa watu wote ambao wametangulia, ma female rapper, tukiongelea marapa wengine wa kiume, mimi naweza nikasema wametufungulia njia ya ku be inspired na wao. Na pia napenda kuwashukuru. Lakini pia mimi mwenyewe nimekuja kitofauti. Naweza kurap vizuri, swaga zipo, nini, si unajua muonekano upo. Kwa hiyo obviously Watanzania waendelee kuniangalia. Ni mtu wa kuangaliwa.
Wafanye wakuangalie pia.
Yeah, true.
Okay. This time project hii umefanya na Young Killer, tunaiona ndo hiyo tunakwenda kuipokea. After hii, kitu gani ambacho unakitarget kwenye muziki wako hususan kwenye kuimalizia 2019?
Katika kuimalizia 2019, kwanza nilicho target ni kutoa ngoma ya mimi na Killer, nimefanikiwa, lakini pia 2020 mwanzoni nitatoa pia ngoma. Lakini pia ninachokitarget kikubwa sana kwenye muziki wangu ni kuwa inspire wale wasichana wadogo ambao wanatuangalia, kwa sababu tumeona ma females rapper wako wachache. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo ambao na inspire wasichana, niseme hata wavulana pia kuingia katika muziki wa rap ili kuendelea kukuza industry ya muziki wetu wa Tanzania ili ufike mbali. Yeah.
Mkiwaangalia watoto wa kike ambao wanafanya muziki wa rap wa hapa kwetu Tanzania sasa hivi, Naona kama vile level ni ile ile moja, yani huwezi ukamsema yule ni mbaya kuliko fulani, yule ni namba moja, wote kama wanafanana fulani hivi. Tana anawachunguliaje wale sana kuhakikisha kwamba sasa yeye ndo anakwenda kuonekana kwamba ndo baddest kabisa?
Mimi naweza nikasema sioni kama wanafanana. Sioni. Na mimi
No, sio kufanana kwamba kwenye kufanya huo muziki, lakini kwamba ukimuuliza mtu kwamba female rapper ambaye ni mkali kuliko wote ni yupi?
naweza nikakujibu hilo swali.
Ni nani?
Tana.
Ni Tana. Tunakuzungumzia wewe this time, lakini nimezungumzia kwamba before ya wewe kuwepo, wale ambao tayari wapo kwenye line walikuwepo kabla ya wewe kuwepo.
Mi naona wote wakali. Wakali sana.
Wote wakali. Ndio hicho ninachokizungumzia kwamba ukimuuliza mtu atakwambia wote ni wakali, hakuna yule mmoja ambaye unaweza ukamzungumzia kama mtu akasema kwamba ya sasa kwa sasa hivi unataka utuambie sasa mkali ambaye tumjue kwenye female rapper ni Tana.
Mimi ni Tana, lakini pia kuna wakali ambao sidhani kama wanajulikana sana, lakini kuna wasichana wengine wana rap mpaka unasema kuna mtu kama anaitwa Teddy Boom Bap.
Yeah, Teddy Boom Bap nampata.
Dada anachana sana yule. Kuna mwingine The City, kuna Stoshi. Kuna wasichana wengi sana wanachana, sema tu ile unajua ile kupewa nafasi au tuseme hata kipaumbele hivi kwa wasichana ambao wanatakiwa waangaliwe pia inakuwa ni shida kidogo, lakini pia kuna changamoto labda za kifamilia au za vipi, ndio maana zinafanya kama wana delay hivi.
Changamoto za kikazi sasa ni zipi ambazo wewe kwa sasa hivi mpaka ulipofika unaziona?
Changamoto za kikazi, changamoto ni hizo hizo tu ambazo kila mtu anazipata, kama hivyo ndo kulala studio, kuhakikisha unatengeneza ngoma kali. Changamoto zingine unaweza kutengeneza ngoma kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini kuna mtu tu anakuja anakuambia hii ngoma hapana. Sasa meneja wangu anaangalia sana, anasikiliza sana, anataka muziki ule, yani usiteleze hata kidogo. Ukiteleza kidogo tu unafuta, unaandika nyingine. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo. Yeah.
Okay. Tutegemee kumuona Tana sasa akiwepo kwenye ngoma moja na moja kati ya female ambaye pia anafanya muziki wa rap ambaye alishakutangulia.
Yeah, obviously.
Lini tutegemee na ni nani huyu ambaye unamfikiria fikiri?
Soon. Siwezi kumtaja jina bana. Itakuwa tena surprise yenyewe ishaondoka sasa, inakuwa vipi tena?
Okay.
Yaani watu wasubiri kama surprise.
Sawa. Nikurudishe kwa Young Killer. Mmefanya project na Young Killer. Wakati mmerekodi hii project na sasa hivi ambapo ipo kitaani, kwa upande wa Young Killer sasa comment yake ambayo unaipata kutoka kwake ni vipi?
Young Killer ni mtu mmoja kwanza ana mambo mengi sana sana. Maana hata tulivyokuwa tunarekodi project yetu, yani project ilichukua kama wiki hivi. Kwa sababu leo anakuja tunaandika kidogo, yani kitu maana anataka kitu kiwe kizuri. Yani ukifanya kazi na Young Killer anataka kila kitu kiende straight. Yani akiona hii basi leo hatuna vibe, tufanye kesho. Na kesho akija anaua kweli. Kwa hiyo Young Killer ni mtu mmoja ambaye naona kama ana mambo mengi mengi sana, lakini comment ambayo naipata mimi personally, Young Killer ni mmoja ya watu ambao wana inspire. Usichoke, fanya hivi, ngoma kali, ngoma ndo kali, yani ngoma imetoka alafu itasikilizwa sana. Yani ni mtu mmoja ana push. Yeah.
Okay. Tusipige story sana wakasema mbona tunaongea sana afu hatuna vitendo. Endelea kuwapa madini mama wa enjoy.
Okay. Hyperman hype, pesa kwangu haki. Shit, I'm the shit, can somebody change my diaper? Mambo vipi papi, can I call you daddy? Nimedata kwako naumiza mambo mbaya nandi. Pozi kaa zote, hater, una lolote eti una usingizi, nitakupa makofi kaa yote, wana hate, afu naomba picha kaa zote, wesi shabiki yangu basi maua sama hiyo kote. Yeah.
Kama we shabiki kweli basi yokote kama uwasama, au sio? Tana, project ndo hiyo ipo kitani mamangu, au sio bwana? Endelea kufanya mikazo, endelea kufanya ngumu, au sio bwana? Lakini pia wale fans ambao wanakusupport mziki wako, nataka uongee nao, lakini ambaye hajafanikiwa kufahamu jinsi gani anaweza kasikia ngoma zako, anaweza kakuona kwenye social network na nini, hebu ongea nao sasa wale fans.
So mimi napatikana kwa Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Ukisearch tu pale official_Tana_. Aswa Instagram pale kwenye bio yangu pale juu kuna details zote, kuna email yangu, kuna namba ya meneja wangu, kwa hiyo unaweza ukanifikia kiurahisi. Lakini pia unaweza kwa comment chochote kulingana na mziki wangu, unaweza kunishauri chochote kama nakosea, kama napatia. Unajua maneno kidogo yanamjenga mtu.
Ndio.
Yeah.
Okay. Tunakushukuru kwa time yako.
Shukrani sana kizazi.